السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tufahamu ndugu zangu Waislamu, anna adh-dhalimin la yuflihun mahma tala amaduhum wa mahma balagat quwwatuhum wa sultanuhum. Tufahamu ya kwamba madhalim, watu waovu, hawatofaulu vyovyote utakaporefuka muda wao au namna yoyote itakapokuwa nguvu yao na ufalme wao, kwa sababu al-aqiba lilmuttaqin, mwisho mwema duniani na akhira ni kwa wale walio wacha Mungu, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yumhil wala yuhmil. Allah jalla wa ala hutoa muda tu kama dhalim, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapuuzi jambo lao. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Usidhanie kabisa kwamba Allah ni mwenye kughafilika na yale wanayofanya madhalim. Katika historia ya ulimwengu, katika madhalim waliopea katika dhulma zao ni Firaun la'natullahi ta'ala alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari zake kwenye Qur'an katika sehemu nyingi katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna fir'aun ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Inna fir'auna ala fil ard, hakika Fir'aun alijikweza, alifanya kiburi katika ardhi. Waja'ala ahlaha shi'a, na akawafanya watu wake makundi makundi. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, akilinyongesha kundi katika wao ambao ni Bani Israil. Yudhabbihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume, ay almauludun, wale wanaozaliwa akiwa ni wa kiume akiwachinja. Wayastahyi nisaahum, na anawaacha hai watoto wao wa kike. Innahu kana min almufsidin, hakika yeye Firaun alikuwa ni miongoni mwa waharibifu.
Firaun la'natullahi ta'ala alayhi balagha bihi al-kibr wat-tughyan an idda'a al-umur al-kathira, ilimpelekea yeye kiburi chake na kuvuka kwake mpaka kudai mambo mengi kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho. Alidai Firaun kwamba yeye ndiyo Mola mlezi aliye juu. Qal ana rabbukumul a'la, kama anavyotuambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ndiyo Mola wenu mlezi aliye juu. Firaun alidai uluhia kwamba yeye ndiyo mwenye kustahiki hilo kuabudiwa, la'natullahi ta'ala alayhi. Qal ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui mimi kwenu nyinyi muabudiwa yoyote asiyekuwa mimi. Firaun la'natullahi ta'ala alayhi alighurika na ufalme aliyokuwa nao. Faqal alayhi la'na alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, kwani haukuwa ni wangu tu peke yangu ufalme wa Misri, na hii ni mito inapita chini yangu, kwani hamuoni? Hai tahta qasrihi, chini ya kasri lake kunapita mto, hamuoni mimi ni mfalme? Na hii ndiyo hali ya at-tughat, ya adh-dhalimun. Siku zote wanaghurika na ufalme waliokuwa nao, wanaghurika na namna watu wanavyonyenyekea kwao, na wanasahau kwamba almulku lillahi alwahid alqahhar, ufalme wote ni wa Allah aliye mmoja mwenye kuteza nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kulithibitisha jambo la Firaun kwamba yeye ni muovu, na alipotaka Allah jalla wa ala kuto mfikia yeye adhabu isipokuwa mpaka afike kwake yeye mjumbe, na hili ndiyo jambo la Mola wetu subhanahu wa ta'ala, wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka kwake Musa alayhi salatu wassalam akiwa na ndugu yake Harun. Firaun aliendelea kutakabbar na kutajabbar na kufanya istihza baada ya kumfikia ujumbe kutoka kwa Musa alayhi salatu wassalam. Firaun miongoni mwa majibu yake aliyoyatoa kwa dharau kabisa ni kumsingizia Musa alayhi salatu wassalam kwamba yeye ni mchawi. Inna hadha la sahirun alim, hika huyu ni mchawi aliye mjuzi kabisa katika uchawi. Qala hal ilm faiqun fi ilmi as-sihr, amepea katika ilmu ya uchawi. Lakini Firaun alayhi la'na alimfanyia istihza Musa alayhi salatu wassalam. Faqal, akasema kama anavyosema Allah jalla wa ala, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ay dha'if haqir, bali mimi ni bora zaidi kuliko huyu Musa aliye dhaifu, mtu mwenye kudharaulika huyu. Wala yakadu yubin, na wala hakurubii kuzungumza kwa fasaha, hakurubii kuzungumza maneno ya kueleweka, kuweka wazi. Alifikia kuzungumza haya Firaun la'natullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema, wa hadha alladhi qalahu Firaun la'natullahi alayhi kadhibun wa ikhtilaq, na haya ambayo ameyasema Firaun Allah amlaani ni uongo na ni uzushi. Wa inma hamalahu ala hadha al-kufr wal-inad, hakika si vinginevyo kilichompelekea kuzungumza haya ni ukafiri wake na inadi yake. Wa huwa yanzuru ila Musa bi'ainin kafira, na hali ya kuwa anamtizama Musa kwa jicho la ukafiri, akamnyongesha Musa alayhi salatu wassalam, kalimur rahman, aliyesemeshwa na Allah. Wakallama Allahu Musa taklima, ni nabii wa Allah aliyepewa daraja kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye Firaun akadiriki kuzungumza maneno haya, bali alimfanyia tahdid, alimfanyia vitisho Musa alayhi salatu wassalam, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjudin, kifanya muabudiwa mwingine asiyekuwa mimi, Nitakufanya wewe ni miongoni mwa wenye kufungwa, wenye kutiwa katika gereza. Kamtisha Musa alayhi salatu wassalam, lakini kwa kuwa Allah jalla waala alitaka jambo lake, akawa Musa alayhi salatu wassalam ni mwenye kunusuriwa na Allah pamoja na wale waliokuwa naye alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza Firaun la'natullahi ta'ala alayhi pale alipodhania kwamba yeye ni mwenye nguvu ataweza kuwadhuru na kuwapoteza Bani Israil, ndio pale alipoangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaangamizwa katika bahari. Anasema Allah jalla wa ala, faghraqnahu wa man ma'ahu jami'a, tukamgharikisha yeye na wale waliokuwa pamoja naye wote, Firaun la'natullahi ta'ala alayhi. Akijaribu Firaun kutaka kuidiriki nafsi yake bi'ilani al-iman, kwa kutangaza kwamba yeye ni katika walioamini, walakin dhalika kana ba'da fawati al-awan, lakini hiyo ikawa ni baada ya kupita wakati, akawa ni katika walioangamizwa. Na huu muda tunaozungumza, Firaun yupo ndani ya adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. An-naru yu'raduna 'alayha, moto unadhihirishwa kwao yeye na wafuasi wake, ghuduwan wa 'ashiya, asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'a, na siku kitakaposimama kiyama patasemwa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni Firaun na watu wake katika adhabu iliyokuwa kali zaidi. Ayuha almuslimuna ibadallah, hadhihi hiya sunnatullahi jalla wa ala, hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna dhalima, kwamba dhalim yoyote, qad yumakkanu lahu fatratan min az-zaman, anaweza kumakinishwa akapewa wakati atamataa katika dunia sehemu kubwa katika zama, watu wakachukia, watu wakaumia, lakini nihayatuhu alkhusran walhalak, lakini mwisho wake ni khasara na kuangamia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, jambo la kuokolewa Musa alayhi salatu wassalam kutokana na utawala mbaya aliyokuwa nao Firaun, kutokana na ukafiri aliokuwa nao Firaun, ni jambo la kufurahisha. Sasa Mayahudi waliweka wakati siku maalum kwa ajili ya kufurahia siku hii ambayo Musa alayhi salatu wassalam aliokolewa na Allah jalla wa ala kutokana na vitimbi vya Firaun la'natullahi ta'ala alayhi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria katika hadithi zake kwamba sisi Waislamu tuna haki zaidi ya Musa kuliko wao al-Yahudi. Hadithi ameisimulia, ametaja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم, pindi alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madina, katika mji wa Madina, wajada al-yahuda yasumuna yawm Ashura, aliwakuta Mayahudi wakifunga katika siku ya Ashura. Faqal ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, ni siku gani hii ambayo nyinyi mnafunga? Qalu hadha yawmun najja Allahu fihi Musa wa bani Israil, hii ni siku ambayo alimuokoa Allah jalla wa ala ndani yake Musa na bani Israil min aduwihim, kana adui yao. Fasamahu Musa, akafunga siku hii Musa alayhi salatu wassalam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki zaidi ya Musa kuliko wao pamoja na sisi Waislamu. Kwa hiyo sisi Tupo ndani ya mwezi wa Muharram. Ndani ya mwezi huu ndiyo mwezi ambao kuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Musa alayhi salatu wassalam kutokana na Firaun la'natullahi ta'ala alayhi. Siku ya 10 ya Ashura ambayo Mayahudi nao walikuwa wakiifunga na alifunga Musa alayhi salatu wassalam. Sasa siku hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea yale ambayo tutayapata kwa kudiriki kuifunga siku ya Ashura. Qala alayhi salatu wassalam, siyam yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, funga ya siku ya Ashura natarajia kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka ambao ulikuwa kabla yake. Kwa hiyo Waislamu wahimizwe katika jambo hili, kufunga katika siku ya Ashura ambayo inakuja hapo mbele, na wafahamu ya kwamba kufunga kwao kwanza ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pili ni kufurahia ile tukio ambalo lilitokea kwa huyu adhalim, mtu aliyedhalim kafir, lakini pia kuokolewa Musa alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa maelezo yake kuhusiana na siku hii, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mayahudi wanaifunga siku hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka azma alayhi salatu wassalam kwamba la in ishtu ila qabilin, nikiishi mimi mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi'a. Kwa katika sunna na wanataja wanawachuoni ni kufunga siku ya 9 na siku ya 10 kwa ajili ya kuwakhalifu al-Yahudi. Kwa hiyo kubwa ambalo nimelikusudia katika maelezo yangu yote haya na wakumbusha Waislamu, kwanza huu mwezi tuliokuwa nao ni moja katika miezi mitukufu, lakini ndani yake kuna siku hiyo ambayo asikubali mtu kupitwa na funga yake, kwa sababu ndani yake kuna kusamehewa madhambi madogo. Na tufahamu sisi tutafanya sana madhambi, hakuna aliye mkamilifu katika jambo hili, wote tunaingia katika makosa. Kwa hiyo fursa kama hizi zikitokea usikubali kupitwa, isipokuwa uwe na udhuru ambao unafahamika kwamba huu ni udhuru wa kisheria wa wewe kukosa kufunga katika siku hiyo. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma unsur al-islam wal muslimin wa a'izz at-tauhid was-sunna wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ahlik adh-dhalimin, Allahumma ahlik adh-dhalimin wansur ibadaka al-mustad'afina في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.